Jeshi la polisi limesema kuwa linaendelea na uchunguzi wa tukio la kulawitiwa na kubakwa kwa msichana anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Agosti 4 mwaka huu zilisambaa video katika mtandao wa kijamii zikiwaonyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti binti huyo, huku wakimtuhumu kwa kile kilichosikika katika video hiyo kuwa ametembea na mume wa mtu. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imeeleza kuwa uchunguzi unaendelea na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilika kwa yale ambayo sheria ya nchi zinavyoelekeza. Pia jeshi la polisi limetoa wito kwa jamii kutafakari namna inavyoendelea kujadili jambo hili na kutoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari kama hakuendelei kumuumiza binti huyo na familia yake. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni amethibitisha kuwa tayari vyombo vya dola vimewatia nguvuni watuhumiwa waliombaka na kumlawiti msichana huyo. Hata hivyo, taasisi mbalimbali zimekemea tukio hilo ikiwemo Chama cha Mawakili cha Tanzania TLS na Tume ya Kutetea Haki za Binadamu wakitaka sheria kali zichukuliwe. Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nchini Dr. Stergomena Tax amesema kuwa serikali haitavumilia uvunjaji wa sheria na atakayebainika kutekeleza ukatili huo atachukuliwa hatua stahiki.